Sasa mimi nimekuja hapa lakini sikai sana. Kama hivi tumalizane, kila mtu ajichenge. Unajua hapa nyumbani kwako mume wako anaweza katokea saizi hapa kama mambo mengine.
Ratiba za mume wangu nazijua mimi. Wewe una wasiwasi gani?
Hata kama, lakini hapa ni nyumbani kwake, unakumbuka. Anaweza akafika akanifanya kitu chochote hapa.
Tukae hapa tuongee, situingie tukamalizie ndani.
Sasa stori zingine si bora zikamalizike huko ndani kuliko kukaa hapa tunapoteza muda sasa.
Sasa kama una wasiwasi, basi siku nyingine wewe unanitiaga huko. Mambo gani hayo?
Basi usijali, sawa kipenzi. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Nani?
Wangu.
Mume wako. Sasa tunafanyaje?
Vipi? Mbona unajifungia mchana? Hebu twende ndani.
Mume wangu.
Wewe una nini?
Niko na wasiwasi mboga inaungua.
Sasa unaunguza mboga mlangoni? Hebu twende ndani bwana. Wewe vipi wewe? Wewe vipi bwana?
Karibu.
Sasa mke wangu, kumbe una mgeni. Alafu unajibaraguza baraguza mlangoni ndio nini sasa?
Mchina, nimekuita hapa, jambo langu ni lile lile. Mara nyingi nimejaribu kukuambia ni jinsi gani najisikia kuhusu wewe, lakini ulikuwa ukinikataa mara kwa mara. Kiukweli Mchina, mimi nakupenda. Nakupenda kutoka moyoni. Wewe ndio upo moyoni mwangu na sio mwanamume mwingine yoyote. Na kama kungekuwa na mwingine, ningeshaacha kukufuatilia. Kwa hiyo nilikuwa naomba ujaribu kunielewa.
Jamani, Johan, nilikwambia mara ngapi? Nimeshaongea mara ngapi juu ya hili swala? Mimi na mpenzi wangu na mtu wangu ambaye tunapendana. Haya, niwe na wewe kivuruga na mwachia nani? Na kati najua kabisa fika kwamba na mahusiano yangu nampenda, ananipenda. Haya, namchiti kwa lipi? Ninachotaka ananipa. Kipi ambacho kifanya mpaka nimchiti? Na nimeshakwambia mara nyingi. Umeona? Sasa kipi ambacho kianze kusababisha mimi mpaka nianze kumchiti mtoto wa watu? Nianze kukondesha moyo wake, uvuje damu. Moyo umejichagulia kunipenda mimi, badala ya kuanza kusukuma damu umechagua na jukumu jingine la kunipenda mimi. Mimi nianze kumuumiza kivipi sasa? Au labda nianze kuambia watu nikodi matarumbeta, nikodisha wanamuziki, niende kwenye baa nikatangaze, waanze kupiga muziki, watangaze kwamba mimi na mpenzi wangu anaitwa Kivuruge. Nianze kutumia pesa, niwape kina Mwijaku, kina Dogolema, kina Doto Magari, waanze kuimba nyimbo, kutoa hilo tangazo la kwamba bwana Mchina na mpenzi wake anaitwa Kivuruge. Nianze kufanya hivyo lakini jamani, kuwa mwelewa basi mtu anapokuambia na mahusiano yake. Kwa nini mnapenda kuharibu mahusiano ya watu? Naomba basi hili swali sijirudie tena. Mimi na mpenzi wangu.
Na mgeni.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Aya, shoga yangu, mimi naenda.
Aya, nenda. Mimi sikusindikiza.
Shemeji, hebu samahani kidogo. Sasa mbona hata hatujajuana, shemeji yangu naondoka. Alafu sijajua shemeji unakunywa nini, eh? Mbona na haraka sasa?
Mume wangu nawe si mwache aende tuongee yetu.
Mwenyewe alikuwa tayari ashaanza kuaga hapa.
Lakini kuniona mimi tu ndo age.
Alishaaga, yani hapa ndo ghafla tu unapiga hoja.
Shemeji. Shemeji. Sasa mbona unakuwa na haraka hivyo? Alafu mimi na wewe hata hatujaonana sura. Eh? Mimi nakuja wewe unaondoka. Kwani kuna shida gani shemeji yangu? Mbona unawahi?
Hamna shemeji, niko sawa.
Hata hivyo mke wangu pale mlangoni umesema kabisa ndio kwanza mboga inataka kuungua. Ina maana mjala chochote. Eh? Shemeji, hebu rudi kidogo unywe hata soda.
Hamna shemeji, nitakula huko ninakoenda, usijali.
Hata hivyo alikuwa ameshaaga tayari.
Lakini mbona namuona shemeji yangu ana mkono kama wa bouncer?
Mume wangu na wewe sasa ndo nini?
Ndo nini nini sasa?
Unaanza kumchunguza mtu mpaka mikono si ana bounce si.
Wewe usinione mimi bwege mtozeni wewe. Ngoja hapa tu. Lakini wapi bwana? Ah! Mke wangu unaona ni wewe nilijua mimi. Ndio maana uko unajiongelesha ongelesha. Opa.
Mchina, mimi siko hapa kukuharibia mahusiano yako. Nimejaribu mara kadhaa kukataa ukweli lakini nashindwa. Naona nitaudanganya moyo wangu tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba na kuomba sana.
Hiyo sio kweli. Hiyo si kweli kusema kwamba wewe umeniweka moyo. Kivipi? Uniweke moyoni wapi? Mimi niko mbali huko. Moyo gani? Nipo ndani ya moyo mimi, nipo ndani ya moyo. Sipo ndani ya moyo wako wewe. Acha kuniongopea bwana, mimi najielewa bwana. Sawa, mapenzi ni upofu, ila kweli mtu ambaye uko ndani ya moyo mtu kweli usione? Ah, wapi? Mimi siwezi kudanganyika kihivyo, sawa? Watu wapo, mbona maensam? Wapo maensam kibao ambao wana kina Mwijaku ni yuko single kwanza yule, Doto Magari na yeye yuko single, wote maensam wale. Kuna Baba Levo naye yuko single. Bado Zombi yuko single, Dogolema tena bado Dogolema kijana mbichi yuko single na yuko on fire saizi. Jamani, jaribu kwa DM wale, unakaa muda fulani umetulia zako nyumbani unaperuzi eh? Jaribu kuingia DM, mtumie makopa kopa Mwijaku eh? Kila Baba Levo au kutumia makopa anajibu. Mtumie makopa kopa kila asubuhi, muamshe. Vipi umeamkaje? Diamond anaendelea. Wewe ulizia hata kina Zuchu. Lini anatoa nyimbo? Ulizia vile. Mtu unakuwa unamkea anaona yes, huyu ndo mwanamke wa kuoa. Eh? Jamani. Tekniki mbona zipo nyingi? Umekaa zako pembeni, unajipepea pepea kidogo, unajaribu kupitia pitia peji ya Baba Levo. Eh? Wasafi pia unapitia pitia. Una DM wale, unaulizia mabosi wake. Vipi bosi wako anaendeleaje? Mna show wapi? Mnaenda kupiga lini show? Hivyo ukiuliza lazima akupende. Mimi nikwambie kitu kimoja, saizi mimi sidili sana na mapenzi na mpenzi wangu mmoja nimetulia tumeliziana. Saizi nachodili na mambo ya ujenzi. Nataka nijenge gorofa. Kwa sababu naona watu wanatungua magorofa tu hapa mjini. Sisi wengine tukikalia mapenzi, yani na mpenzi huyu na mpenzi huyu, unakuwa unahonga huku unatoa pesa, unatoa na huku pesa, pesa za kujengea magorofa, matofali hayana bei. Haya matofali hayana bei, unaweza kujikuta 1000. Haya 1000 mimi nakupa wewe, baada ya kununua tofali nakupa wewe. Nashindwa kukamilisha gorofa langu. Kwa inabidi tutungue na sisi magorofa, nyumba zinazobebana hapa mjini mpaka na mimi nionekane. Siwezi kurudi mkoani pasipo kujenga gorofa. Mimi nimetumwa na kijiji kuja kutafuta maisha. Hasa wakisikia mimi napambania mapenzi. Jamani, mwenyekiti anigongea muhuri na kipindi hicho mimi nilisafirishwa. Nilisafirishwa kama mbuzi, nilikuwa sina vitambulisho, nipanda treni, natoka mkoani mimi Tabora mpaka hapa Dar kwa kugongewa muhuri na mwenyekiti na kuja kupambania maisha. Leo wasikie mimi naanza kupambania mahusiano kweli? Ah, wapi? Hata nauli walinichangia wanakijiji. Labda nikwambie kitu kimoja. Nauli walinichangia wanakijiji kwa kuja kuwawakilisha mimi. Leo hii wajua kama nakuja kupambania mapenzi kivipi? Nikwambie kitu kimoja, mimi sipo hivyo. Jaribu kuangalia watu wengine ambao wana mahusiano ya hivyo, mimi hapana.
Mimi narudi pale pale mchini. Sio kwamba sijawaona au kina Mwijaku, sijui kina nani, nimewaona wote, lakini mimi moyo wangu umekupenda wewe. Alafu kitu chengine, mimi kwako sijafuata pesa. Ni kwa sababu nakupenda tu. Na sio hizo pesa unazozungumzia hapa. Mimi moyo wangu umekupenda wewe kama wewe ulivyo na sio pesa zako.
Nikwambia kitu kimoja, wewe hauna kasoro yoyote, mtoto mzuri tu, mtoto mrembo, umejaliwa mtoto mashallah, eh? Umeshona kila sehemu, mtoto mama na umbo lako namba 8, umetulia pap. Nafikiria kweli ukiwa ndani ya 6 kwa 6 mtoto umeshona, lakini mimi sipo hivyo. Nikwambie kitu kimoja, siku kiniita mimi tumekaa hivi tuzungumzie mambo ya biashara, labda umeshaingia kwenye masuala ya vikoba, wewe ni kijumbe, mambo ya kausha damu, wewe ni kijumbe, unataka unipe dili la mchongo kuhusiana na pesa, kwa sababu saizi mimi na focus kwenye pesa. Mpenzi ni naye saizi na dili na pesa. Tutakuwa tunaona tu hizi bandari wananani wenzetu akina Bakhresa wanakuwa wanauza tu juisi, sisi wenyewe tutakuwa tunazurulia masuala ya mapenzi. Naomba ukiniita siku nyingine dili na hilo, mambo ya kazi ya kuingiza hela. Sitaki tena masuala ukiniita kwenye mapenzi mapenzi saizi sitaki, sawa? Kwanza mimi nakuambia kitu kimoja, sina nguvu za kiume. See you again.
Na ndio maana nilikwambia yule nani na anafanya nini? Mke wangu sasa hivi umefikia tu unaniletea vibenteni ndani. Yaani wewe unaona mimi mpumbavu? Nimehangaika na kuhangaikia wewe, natoka asubuhi jioni na kuja unaniletea mimi msela yule anakuja mtani. Hivi unanijua vizuri mimi? Nakwambia. Sema vipi? Unanijua mimi? Kwanza wewe kwenu wenyewe wanaume kibao wamekukataa. Mimi nimejitoa kimasomaso mwanangu usimuone, nimekuchukua. Lakini unaniletea upumbavu ndani kweli? Kimasomaso mwanangu usimuone. Kweli leo mimi na wewe mimi nilijua. Mimi natafuta.
Fabi, naomba uniache tafadhali.
Oh, samahani sana. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini ukiachia mbali kwamba wewe ni beki tatu, mimi nataka nikuheshimishe katika hii nyumba. Nataka nikufanye kuwa mwanamke wa thamani sana kwenye hii nyumba. Mimi nakupenda sana Chikonda. Na sio kukupenda tu. Mimi nataka nikuoe.
Fabi, mimi siwezi kuwa mwanamke wako. Ungetafuta mwanamke mwingine tu.
Ni sawa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke kama wanawake wengine wale. Alafu unastahili kupendwa na mtu yeyote yule. Tafadhali, naomba nikubalie. Nahitaji kukuoa ujue, sio kukuchezea.
Fabi. Nisikilize kwa umakini mdogo wangu. Yule ni mfanyakazi wa ndani tu.
Alafu hawezi kuwa mpenzi wako. Utakuwa unashusha hadhi yako na kutuzalilisha familia.
Kaka, nadhani unajua kabisa kwamba mapenzi ni hisia na kila mtu anampenda ambaye ana hisia naye. Nadhani katika hili mimi nitakuwa mzito sana kubadilisha maamuzi yangu. Nampenda sana Chikonda.
Sikiliza, ninachokifahamu mimi, wewe sio kiziwi wala sio mjinga. Kusema labda huelewi ninachokwambia. Sasa jifanye mgumu na endelea kuwa mkaidi. Hapo nitatumia nguvu kama kaka.
Niache bwana. Wewe mbona una tabia mbaya?
We nini? Unaogopa nini sasa? Wakati si wote ni wanawake. Au baada ya kukushika kuna hisia yote umehisi? Kama umehisi chochote, basi mimi ndo I like you.
Yaani wewe unajiendekeza sana. Ndio nini sasa kunishikashika mwilini?
Unajua nini Chikonda? Wewe ni bonge la dada. Alafu siku nyingi tunakuchola. Mimi nataka leo tucheze. Au unasemaje Aviola?
Kivuruge. Unajua nimechoshwa sana na tabia zenu. Hivi kwa nini mnanifanyia hivi? Nimewakosea nini mimi? Kila siku jambo jipya linatoka hili linaingia hili. Lini na mimi nitakuwa na amani hapa kwenu?
Nisikize Aviola. Wewe ni mfanyakazi tu hapa ndani. Kwa hiyo ni jukumu lako kumtumikia kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo sasa nataka leo tucheze.
Beki tatu, beki tatu, beki tatu, beki tatu.
Kivuruge, nazifahamu vizuri sana tabia zako. Hivyo kaa mbali na Chikonda.
Da, bro, unazingua ujue. Ile mingo ni ya kwangu. Alafu ishaelekea kibla. Ibaki kuchinja tu. Alafu unakuja kuniletea habari kama hizo.
Sikiliza mdogo wangu. Yule demu ni demu wangu. Hata Fabi nimeshamwambia akaushe. Kwa hiyo usinipinge. Si unajua kauli yangu ni sheria.
Da, baridi bwana.
Beki tatu, beki tatu, beki tatu, beki tatu.
Nimekuelewa.
We nani? Hebu njoo. Nyandebe. Nyobiza gingila bego lingila hamwasa wangu. Tohono rohodi.
Ina maana wewe tuseme haunijui mimi hapa? Mimi mara ngapi nakuja hapa tuseme ndio leo unaniona hapa nianze kugongea hodi wewe?
Hata kama niwe nakujua, lazima ubishe hodi, maana mimi nipo hapa kwa ajili ya kulinda.
Sasa ina maana sasa wewe kama unajua kazi yako ni kulinda, kwa nini usije ukasimama hapa getini? Ina maana mimi niingie nije nikuodishie hapo ulipo au ulikuwa unatakaje wewe?
Ndio maana unakuta wengine wanaweka honi kwa nani? Kwa ukuta.
Njoo simame hapo watu kwanza sikia nikwambie. Kwanza sina muda wa kuongea na mtu mwenye nyota ya mbwa, sawa? Wewe ni nyota ya mbwa, ni kama mbwa tu wengine, ni kama mbwa koko, wewe huna hadhi yoyote, sawa? Tuachie watu sisi ambao tuna maana, huna hadhi, sawa? Mimi naongea na ndugu yangu ambaye ana nyota ya kobe yumo ndani. Wewe muda wote hapo unakaa kulinda majini, kulinda wezi. Yaani wewe ikitokea vita yote hapa wewe unaanza kufa wewe. Hawa ndo wanasalimika wa kwanza wewe kufa. Sawa? Tafuta kazi zingine za kufanya ndugu yangu. Wewe ni mwanaume una kifua. Fanya kazi, watu wanakimbiza matofali huko. Umekaa kazi za kina mama hizi, umekaa hapa umelizika. Utajenga wewe kwa kazi kwa mshahara kama huu? Utakuwa unaona watu wanakuja hapa mjini wanapiga hela zao, wanatungua tu magorofa nyumba zinazobebana, umekaa tu hapa utalinda mpaka utazeeka wewe.
Kwani wewe una sonda yake?
Oya, vipi hapo? Mbona sielewi? Kuna shida gani? Nasikia makelele makelele tu.
Huyu.
Wewe sikia, wewe koma wewe. Sawa? Sio kila mtu unayemuona unamshobokea. Mimi sio wa kunijua jua kama unavyoniona hivi, sawa? Sio wa kuchukulia simple.
Bebe nyande. Bebe nyande. Alile kaukoloma. Ulikoloma kine. Huyo ni bosi.
Sikia nikwambie wewe. Kama ni bosi ni wewe kwako yule, sio mimi bosi wangu, sawa? Mimi mwenyewe na wazi hapa mjini. Asinichukulie poa. Anajua mimi nani hapa? Wewe tishika na wewe vipi wewe?
Nyanda zenda kuponda rungu ya muntwe.
Si wageni.
Si wageni wapi? Kwani wewe ni mgeni kwenye hii nyumba?
Oh, Chikonda. Mwambie huyo mimi nani, mweleze. Alikuwa anataka aelezewe kwamba mimi nani. Sina muda wa kukaa na kuanza kumueleza kenge yoyote. Mwelekeze mimi nani. Maana watu wanashobokea shobokea ovyo ovyo ajue mimi nani. Mwelekeze. Ukienda Kariakoo napigwa mtungo wewe.
Siku nyingine ukija upige hodi. Hata kama ni mwenyeji.
Wewe na wewe fanya kazi zako wewe. Mwisho wa kushobokea.
Karibu sana bwana Mchina bwana. Mbona umefikia nje ndugu yangu? Karibu ndani.
Sikia, mimi sio mtu wa kushobokea shobokea. Kama mwenzako wako washobokea hao hao. Wazani mchezo, unadhani tutakupa support kama Dogo Lema alivyopata shavu? Wewe vipi wewe? Vipi? Hivi huyu ni nani?
Huyo ni bosi wangu mdogo.
Sasa mbona anashobo vipi na mahusiano naye?
Kama sina mahusiano naye.
Sasa sikia. Kivuruge yupo.
Kivuruge yupo.
Naomba basi niitie.
Hapana, mimi siwezi kwenda.
Sasa kwa nini hauwezi kwenda?
Eti anataka tucheze.
Hey, cheza naye, si mwanamke mwenzio. Chezeni nini wa mama wote, chezeni. Shida nini?
Mimi siwezi kwenda kumuita, labda umwambie huyo kaka yake.
Twende tu ndani.
Umetoka wapi? Nakuuliza tena, umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Oh, kwa rafiki yako. Njoo ndani. Umesema umetoka kwa rafiki yako eh?
Ndio.
Rafiki yako wa jambo?
Ajambo. Anakusalimia.
Nimeipenda sana hiyo. Hiki nini?
Vipi mzee? Mbona kinyonge? Una shida gani bwana?
Kiufupi sipo sawa kweli kiakili. Kisura ananichanganya sana akili yangu. Yaani kuna matukio ambayo ameyafanya. Nahisi kabisa yani ni michezo yake ya kila siku. Kwa maana nilienda mpaka pale ambapo nimempangia chumba. Sikumkuta, lakini funguo ninazo. Nikafungua mlango na kuingia mpaka ndani. Huwezi amini mzee, nimekutana na kondomu ambayo imetumika.
Aisee, pole sana rafiki yangu. Hii ni hatari sasa. Lakini katika hilo siwezi nikazungumzia sana kwa sababu nikilizungumzia zaidi nitakuwa nakosea. Ni jambo ambalo lipo kimioyo na maanisha kihisia zaidi. Hivyo siwezi nikatia neno sana, lakini vipi mpaka sasa hivi umefikia maamuzi gani?
Maamuzi yangu sijaamua uamuzi wowote kwa sababu bado natafakari. Na ni ngumu sana kumwacha yule mwanamke, kama unavyojua ni jinsi gani ambavyo nampenda sana.
Naelewa ni ngumu sana wewe kumwacha Kisura kwa sababu Lameck nakujua bwana. Sisi tunajuana sana. Wewe ni mtu wa wanawake sana, ni mtu wa bebezi sana. Naelewa, lakini mpaka imefikia stage ya wewe kumchukua Kisura mpaka kumpangia na kumjazia vitu katika chumba, hii inadhihirisha wazi unampenda sana. Narudi nyuma nilikotoka kwa sasa nikatia neno sana katika hilo. Lakini ni vyema ukalifikiria zaidi kwa sababu huwezi ukajua umekutana na mtu aina gani. Unajua lazima tujali sisi wenyewe kwanza afu ndipo afuate mambo mengine. Nadhani nifikirie vizuri hilo. Ukipata jibu mwenyewe utajua ufanye nini. Bwana Lameck, mimi naomba nikuache. Tukutane wakati mwingine.
Niache.
Beki tatu, mfanyakazi wa ndani mama we. Beki tatu, mfanyakazi wa ndani, vumilia. Beki tatu.
Mzima. Rafiki yangu, leo nimejaribu tena kumuita Mchina, nimueleze jinsi ninavyojisikia. Alichonijibu, yani amenivunja moyo kabisa. Nimejaribu kumuelezea ni jinsi gani najisikia kila ninapomuona, lakini amekataa kata kata. Nimemuelewesha mpaka nimechoka. Nimejaribu kumwambia kwamba nampenda na hakuna mwanamume mwingine zaidi yake. Alichonijibu, eti amesema na mtu wake anatoka naye, anaitwa Kivuruge. Yaani imeniuma, imeniuma sana. Wekisura. Wekisura we.
Umesema anatoka na Kivuruge?
Eh, ndio.
Kivuruge namfahamu. Ni mdogo wake na huyu shemeji yako. Na hata hivyo, yule Kivuruge ni tomboy. Sasa anawezaje kutoka na tomboy?
Umesema ni tomboy?
Sasa anawezaje kumpenda tomboy?
Ah, mi sijui bwana. Hata hivyo mi sipo sawa kabisa.
Nimeliona hilo. Shida nini?
Nimegombana na shemeji yako. Tena afadhali hata ungekuwa ugomvi ni wa kawaida. Amenifumania na zana humu ndani. Tena afadhali zana hata ingekuwa mpya. Ni zana ambaye nishaitumia. Yaani hapa ndo nachanganyikiwa kabisa, yaani nazidi kuvurugwa.
Wewe tena. Yaani mimi nahangaika kutafuta mwanaume ambaye ametulia kama uliye naye wewe. Lakini wewe unayabananga. Hilo la kwako ni zito. Tena ni zito haswa tu. Sasa sijui unafanyaje.
Na unajua yeye ndo kila kitu. Yeye ndo ananilipia kodi humu ndani. Yaani kifupi yeye ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Na nimejaribu kuzungumza naye, hataki hata kunielewa.
Sijui hata tunafanyaje. Maana wote siku yetu ishaharibika.
Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Oh, dada Jema. Nakusikiliza.
Mambo vipi?
Safi tu. Niambie.
Hivyo hivyo tu.
Vipi, kwema lakini?
Fabi yupo?
Fabi yupo.
Mzima lakini?
Ndio, ni mzima.
Yuko poa kabisa?
Kuna tatizo lakini?
Hapana. Niko na shida naye tu kidogo.
Ulikuwa una shida naye tu kidogo. Lakini uso wako unaonekana una wasiwasi sana. Nahisi kama kuna jambo ambalo unalificha ndani yako. Ni vyema ungeniambia kama ni taarifa ambayo ni njema zaidi ningeweza kumfikishia.
Amna. Nilikuwa namuulizia tu. Basi baadaye utamwambia mimi nilikuwa namuulizia na anitafute.
Shem kama Shem.
Oh, mambo.
Poa, mzima?
Kupoa off kwako.
Mambo vipi?
Poa.
Wapi huku, wapi huko?
Ah, tunatoka kunyosha miguu huku kutembea, tunaelekea nyumbani.
Wow. Inapendeza.
Asante. Oh, Shem, tena afadhali hata nilivyokuona. Maana nilikuwa nataka nikupigie simu ili tuweze kuonana. Kiukweli Shemu, mimi na ndugu yako hatupo sawa kabisa. Yaani siku mbili hizi kila mtu yupo busy. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukae na ndugu yako ongee naye. Maana si unajua ninavyompenda, bila yeye siwezi chochote.
I see. Pole sana shemeji yangu. Lakini nini mbaya zaidi?
Ah, si unajua masuala ya migogoro kidogo tu.
Naelewa Shemu, usijali. Mimi nitakutana naye, nitazungumza naye na naamini pia ataelewa tu. Kwa hiyo usijali kabisa.
Basi nakutegemea wewe.
Basi sawa Shemu, lakini samahani kidogo shemeji yangu.
Bila samahani.
Na naomba uniache kidogo na rafiki yako na mazungumzo naye.
Basi sawa Shemu. Haina shida. Ila nakutegemea wewe. Hapo.
Naitwa G Master. Si unaitwa nani?
Naitwa Johari.
Oh. Johari. Una jina zuri sana Johari.
Asante, hata lako pia.
Nashukuru. Lakini kusema kweli Johari, nisikupotezee muda wako. Yaani wewe ni mwanamke mzuri sana. Kiufupi umenivutia sana. Yaani kwa jinsi unavyoonekana, muonekano wako kwa mwanaume yoyote lijali pindi atakapokuona lazima avutiwe na wewe. Hivyo sina budi kuzielezea hisia zangu kwako, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umeweza kutingisha moyo wangu na sehemu nyeti zote. Kiufupi yani nimetokea kupenda sana Johari. Natamani sana niwe na wewe kwa sababu na imani wewe ndio yule mwanamke wa ndoto zangu. Na nashukuru kukupata hapa. Ni vema nikaelezea hisia zangu kwako na imani utakuwa umenielewa. Nakupenda sana Johari. Hivyo nahitaji nafasi ndani ya moyo wako kama hutojali.
Kiukweli mimi nimekuelewa, lakini ningeomba unipe muda kidogo wa kutafakari, kwa sababu najua mambo ya mahusiano hautakiwi kukurupuka.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanyaje sasa? Kwa sababu wewe ndio uliamua kwamba tulipe muda, basi haina shida. Nami sitaki nikucheleweshe sana kwa sababu hata shemeji yangu amekaa pale, nisizidi kumweka pale, niwache muende, ila nitakutafuta wakati mwingine. Lakini ningeomba nawe pia ulifikirie zaidi hili kwa sababu nimetoka kupenda sana Johari.
Haya.
Vipi? Ulinusurika?
Ya, kiupande wangu mimi nilinusurika. Sijajua kiupande wako. Kwa sababu baada ya yule jamaa kunitimua, kuna sehemu nilimpiga chenga hivi. Sasa hakunipata. Vipi wewe huko? Ilikuwaje?
Mimi kwangu kimewaka. Yaani kimewaka kweli kweli. Hivi mpaka sasa hivi. Yaani ndoa yangu ina hatihati sana.
Hapa kuna kitu cha kufanya na inabidi tuwe makini sana kwenye hili. Lakini pia mimi nina wazo moja hivi. Inabidi sasa hivi tusitishe hili jambo letu kwa muda kidogo mpaka mambo yatakapokuwa sawa, alafu ndipo tutatafutana sasa.
Na mimi wazo nilikuwa nalo. Yaani lipoe kwanza, tulitulize kwanza kwa muda, baadaye nitakutafuta mimi mwenyewe.
Pia ni sawa, kwa sababu sasa hivi mume wako atakuwa ananiwinda sana mimi. Na ikitokea amenikamata sijui itakuwaje. Lakini nitajitahidi kuwa makini sana kwenye hilo. Na tukiwa tunahitaji kukutana mimi naye basi tutaambizana mapema sana.
Beki tatu, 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 beki tatu.
Karibu.
Asante. Vipi, Kivuruge nimemkuta?
Hapana, Kivuruge hayupo. Ameenda chuo.
Samahani, naomba nikuulize kitu. Hivi Kivuruge ni tomboy kweli?
Eh, na hayo ndo mambo yake. Hata hivyo mimi nashukuru sana kwa kuondoka.
Unamaanisha nini?
Hamna.
Basi sawa. Lameki nimemkuta pia?
Eh, yupo.
Basi naomba uniitie.
Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza, umefuata nini hapa nyumbani kwetu? Nilikwambia nini? Sasa sikia, sitaki tena nikuone unakanyaga hapa nyumbani. Hebu twende. Chikonda, yule mtu akirudi tena hapa nyumbani utanijua mimi ni nani. Kuanzia leo sitaki kumuona anakuja hapa nyumbani. Tumeelewana? Na kama akirudi hapa nyumbani tena, basi utaondoka na wewe.
Mfanyakazi wa ndani mama we, beki tatu. Mfanyakazi wa ndani vumilia. Mfanyakazi wa ndani mama we, mfanyakazi wa ndani vumilia. Mfanyakazi wa ndani mama we, mfanyakazi wa ndani vumilia. Mfanyakazi wa ndani mama we.
Unalilia nini? Eh? Umekosewa nini huko ndani? Yaani ulimwiza hamwiza mulemhola. Wewe tulemhola. Uloka shwakulilila keilolo. Alini weleke chozo nje kwa moyo mkaya numo. Mwikenya kanulo. Muwe mmegombana hamjagombana, sasa mimi nakutoa nje. Hebu toka nje. Toka. Muone kwanza. Kichwa mapembe kama ya dume la kondoo. Mavi yako. Koma. Penzi mara 12. Ulomwiza hamwiza muhumule, mwafuma mulemhola. Ya mwiza muda mulemhola afu mwafuma mulelela. Ndo nini sasa? Mambo mengine kutafutiana lawama tu, niambiwe mimi sina ulinzi maalum. Wakati mimi nalinda kisitari.
Mfanyakazi wa ndani mama we, beki tatu. Mfanyakazi wa ndani.
Marahaba. Nisingekuja hapo ungemsalimia nani? Nisingekuja hapo ungemwamkia nani?
Sasa mama mdogo, mbona ndo kwanza umefika tu na maneno jamani?
Lazima niongee. Wewe unajua kabisa uko hapa hapa unashindwa kuja nyumbani. Eh? Kwa nini huji nyumbani kunitembelea? Unajua kabisa upo na mamako mdogo. Mamako amefariki, niliyobaki ni mimi. Leo unaishi mbali kabisa na mimi kwa sababu gani?
Tabia zako mama mdogo ndo zinanifanya nisije kwako. Yaani naona nikija kwako kama nakuja kwa mashoga zangu tu.
Tabia zangu. Yaani tabia zangu ndo zikusababishia ushindwe kuja kunitembelea mamako mdogo, si ndio? Tena usijisahau unaongea na mamako mdogo hapa. Sio rafiki. Unanielewa? Sio rafiki, ni mamako mdogo. Usijisahau. Kumbuka kwamba mamako alifariki, niliyobaki ni mimi. Ushanielewa vizuri?
Wala sijisahaulishi mama mdogo. Nakumbuka sana. Ila jaribu kubadilika, hizo tabia unazofanya sio nzuri. Mimi kila ninapopita nanyoshewa vidole, najisikia vibaya na ndio maana kwako siji.
Unaweza kuibadilisha tabia yangu mimi wewe? Unaweza kuibadilisha tabia yangu? Walishindwa bibi zako na babu zako. Wewe uje kunibadilisha mimi? Eh? Wewe uje uibadilishe mimi tabia yangu leo. Sasa sikiza nikwambie. Mimi katika maisha yangu naishi mwenyewe, simwangalii mtu. Sasa mimi naondoka. Uje nyumbani. Tena nikuone nyumbani. Hivi kupata shida hapa, nani atakuja kukuangalia? Nani atakuja kukusaidia? Ni mimi mama yako niliyobaki. Naondoka, uje nyumbani. Hizo ngonjera zako sitaki kuzisikia. Tena ukome, jua mimi mama yako.
Shem, mambo?
Ah, poa. Naona mguu wa kutoka.
Yaani mguu unauona hivi nilikuwa nakuja kwako, maana nimekupigia simu upatikani. Kifupi Shem, mimi na ndugu yako hatupo sawa kabisa. Yaani tumezozana tu kidogo. Lakini mpaka sasa hivi hata simu yake sioni na hata nyumbani pia haji. Yaani kiukweli Shem, hili swala linaniumiza sana.
Nafahamu kila kitu. Mimi nimekutana naye Lameki na nimezungumza naye pia kiurefu sana. Hakuna alichonificha, kaniambia kila kitu. Kusema kweli Shem, katika moja na mbili umefeli sana, kwa sababu Lameki wewe ni mwanamke anayekupenda sana. Yaani kama ameweza kuachana na wanawake wengine kukupangia wewe chumba, maanake amekuheshimu sana. Lakini imekuja kwa tofauti. Sio ulipata wapi ujasiri wa kumuingiza mwanaume ndani ya chumba ambacho amekupangia mwanaume wako? Lakini sio swala, nadhani maamuzi ni ya kwake yeye. Nijaribu kuzungumza naye pia, ila hata hivyo nadhani anahitaji muda sana wa kuweza kulifikiria na kuliweka sawa.
Ni sawa Shem, sikatai. Lakini ni ibilisi tu alinipitia, sikukusudia. Alafu pia kama unavyojua mimi Lameki nampenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu uongee naye. Haya masuala yaishe tu.
Huu ni kama uuaji, unajua? Tukizungumzia moyo na hisia kwa mtu ambaye unampenda alafu akakuchiti, watu wengine wanachukua maamuzi magumu, unajua. Mtu anaamua kujiua, anakunywa sumu, unaelewa, au mwingine anaenda kuua kabisa. Ni kesi.
Sawa, lakini Shem kama msamaha nishamuomba sana na hataki kunielewa. Kwa hili tunaomba nikuachie wewe ukae naye kwa sababu wewe yule ni ndugu yako. Nikaa naye chini atakuelewa.
Shem, swala la kuomba msamaha sio swala dogo. Alafu pia hata mtu kumsamehe mtu aliyekukosea kwa haraka haraka sio rahisi. Kutokana sasa hivi katika mapitio magumu sana. Unaona? Na kama unavyojua, yani anakupenda sana Lameki. Kwa hiyo kukusamehe kwa haraka haraka ikiwa umemkosea, unaweza kumsamehe mtu mwingine wa pembeni, lakini sio mtu unayempenda. Inahitaji muda sana.
Mambo.
Umeniweka hapa muda mrefu sana. Hivyo unaweza kusema kile ambacho umeniitia.
Lameki, usiwe na hasira na mimi. Nakumbuka wewe ndo kipenzi cha moyo wangu. Wewe ndo kila kitu kwangu na wewe ndo mwanaume wa pekee.
Unasema nisiwe na hasira. Hivi unadhani mimi ni mtoto mdogo kiasi hicho kwamba sielewi tafsiri ya kitendo ambacho nimekiona kwa macho yangu mawili? Alafu unasema nisiwe hivyo. Kisura, hivi una akili gani wewe? Vitu vingapi ambavyo mimi nafanya kwenye maisha yako? Vitu vingapi ambavyo mimi naviacha kwa ajili yako? Kodi na kulipia mimi. Lakini hilo hatajali. Unadiriki kuchukua wanaume wengine, si ndio?
Ni sawa Lameki, mimi ni mkosefu. Lakini kumbuka, kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndo kosa. Tafadhali naomba unisamehe. Usiniache mimi. Lameki, ukiniacha mimi nitaenda wapi?
Ni wanawake wachache sana ambao wanapata bahati ya kupendwa. Ila ni wanawake wengi sana ambao wanapata bahati ya kuchezewa na kuachwa. Wengine wanazalishwa kabisa. Lakini wanawake wa mjini wamekuwa wanajivunia kwa uzuri wao, mashepu pamoja na hizo krimu wanazotumia. Nikwambie kitu kimoja na kikukae akilini. Kisura, mimi nakupenda sana.
Tena sana. Basi naomba ufikiria katika hili swala. Nikuulize kitu.
Uliza.
Una uhakika ulikuwa kwa rafiki yako?
Rafiki yangu Joali, yaani mimi hata sielewi nifanyeje. Kiukweli yule mwanaume ananichanganya sana sana, yaani anauvuruga ubongo wangu mimi. Sielewi hata nifanyeje kuhusu hili.
Unajua rafiki yangu, sijui tuna mikosi, sijui tuna kitu gani. Ina maana Mungu hatuone au? Alafu huyu Mchina naye anajikuta nani? Yaani ananiacha mimi piskali. Anamfuata yule tomboy, sijui ndio mwanamke mwanaume. Wa nini? Kwa kipi hasa alichokuwa nacho? Eh? Au mimi ukiniangalia hapa nina kasoro gani? Nina kasoro mimi rafiki yangu? Hata hivyo rafiki yangu, unajua katika maisha ya kweli nikwambie tu wewe umekosea. Kwa sababu wewe huwezi kumleta mwanaume ndani wakati unajua kuna mwanaume mwingine anayekulipia kodi na anakujaga pale. Alafu unataka mtu umombe msamaha akusamee tu kama vile ni kitu rahisi. Unajua sio kitu simple. Ungekuwa ungekubali.
Kwa hiyo mimi nimekosea. Yaani wewe unanipinga mimi?
Mimi sikupingi, ila najaribu tu kukuambia ukweli halisi.
Basi sawa, mimi nimekosea. Mimi ni mkosefu. Lakini mimi nishakubali kama mimi ni mkosefu. Sasa kwa nini hataki kunisamehe? Na nishamfuata mara kadhaa sana, tuliongea hili swala liishe. Lakini mwenzangu hataki kunielewa.
Mimi naamini yule mwanaume anakupenda na wewe unampenda sana, si ndio? Sasa kama unampenda, we nenda, usikate tamaa, endelea kuomba msamaha mara nyingi zaidi. Mimi naamini atakuelewa. Sawa?
Yaani kiukweli akili yangu leo haipo sawa kabisa. Ndio maana nataka nilewe. Yaani leo nilewe mpaka njia ya nyumbani nisijue. Na wewe ndio utakayenipeleka nyumbani kwangu.
Haya sawa. Sawa kama zinashuka kwa chini.
Chana nazo.
Beki tatu, mfanyakazi wa ndani, vumilia. Beki tatu, mfanyakazi wa ndani mama we. Beki tatu, mfanyakazi wa ndani, vumilia. Beki tatu, mfanyakazi wa ndani mama we. Beki tatu, mfanyakazi wa ndani, vumilia. Beki tatu, mfanyakazi wa ndani mama we. Beki tatu, mfanyakazi wa ndani, vumilia.
Mfanyakazi wa ndani mama we, mfanyakazi wa ndani vumilia. Mfanyakazi wa ndani mama we, mfanyakazi wa ndani vumilia. Mfanyakazi wa ndani mama we, mfanyakazi wa ndani vumilia. Mfanyakazi wa ndani mama we, mfanyakazi wa ndani